You see, listening is a very, very big topic. Na listening, kwanza kuielewa, unaweza kuwa kwenye kikao, ukitoka kwenye kikao, saa nyingine unawaza, "Da, mbona hukumbuki yote yaliyosema?" Au ukitoka umeongea na bosi wako au umeongea na rafiki yako, utawaza kwa nini sikufeel connection au bond pale, eh? Na mkiwa kwenye team au ukiwa nadhani bosi wangu hii ndio anayonitegemea kwangu, lakini kumbe mbele ya safari unagundua haya sio yalikuwa mategemeo yangu. So wapi tuliyumba? Hiyo saa nyingine ni mada nzima ya usikiliza, kuwa msikivu. In English we say listen to understand. Mostly we will be doing listening to react. Mtu ana pre-notion kabisa kichwani mwake kwamba huyu yoyote atachoniambia kuna jibu already preset kwenye mind. Kwa akisema tu wewe umsikilizi, wewe directly una react. So that is listening to react. Hapa ndio saa nyingine maelewano yanavunjika. Wewe umedhani umesikia hiyo, wewe umedhani umejibu hiyo, yule kaelewa. So kuna breakdown. You don't find yourself having understood your fellow human being. So listening is a very important topic, and if we be more listening and attentive, our relations and our leadership skills take us to becoming more authentic.